Mkurugenzi wa taasisi ya Asma Mwinyi Foundation, ndugu Asma Ali Hassan Mwinyi, ameahidi kupunguza changamoto zinazokikabili chuo cha Mafunzo Vocational Center. Ndugu Asma ameyasema hayo katika ukumbi wa chuo hicho mara baada ya kukabidhi vifaa kwa ajili ya wanafunzi wa fani ya habari kwa lengo la kuwa bora zaidi kivitendo na kufikia malengo waliojiwekea.
Foundation yetu kuna mambo mengi tu ambayo tunafanya, na mojawapo katika niliwahi kutembelea chuo chenu hichi, wakanipa changamoto ambazo wanazo. Kuna na hasa hususan kwenye upande wa kutoa habari. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nilivyopewa, sikupenda kutoa ahadi, isipokuwa nitakachoweza kukipata ndicho nitaweza kutoa ile changamoto yenu kuipunguza. Kama leo nilivyokuja nikaweza kupunguza changamoto moja ya kamera, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ili tuweze kupunguza na zile nyingine ambazo mlizonipatia.
Akitoa wito kwa taasisi nyingine kuunga mkono na kusaidia wanafunzi ili kuwajenga kuwa vijana bora wa taifa la kesho.
Wito wetu ni kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo tuungane. Leo Asma Mwinyi Foundation imekuja, imeweza kutoa kamera moja, lakini na hakika kama tungeweza kuungana basi tungeweza pengine tukatoa mbili, na sio mbili tu au tatu au nne, lakini pia zile changamoto zote ambazo nilikuwa nimezipewa basi tungeweza kuzifikia kwa ukubwa mkubwa zaidi ya pale.
Amesema atakitangaza chuo hicho kwa jamii ili vijana wawe na mwamko na kuwa waandishi bora nchini.
Asante, mimi nashukuru sana, nimekubali kuwa balozi wenu, na insha Allah tutakuwa tuko pamoja kama balozi anavyotakiwa kuwa. Tutakuwa kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja kwa kila ambacho tunaweza kukifanya kwa pamoja. Basi mjue mimi, you can count on me, niko na nyinyi.
Naye rais wa chuo hicho ndugu Walid Hamud Saidi ameshukuru taasisi hiyo ya Asma Mwinyi Foundation kwa kuwatatulia changamoto ya vifaa na kuwataka wanafunzi kuvitumia vifaa hivyo.
Tunatanguliza shukrani zetu kwa dada yetu Asma Ali Mwinyi kwa msaada wake wa kamera ambao katupatia. Sisi kama Mafunzo Vocation na waandishi wa habari tutahakikisha kwamba kamera hii tunaitunza na tutaifanyia kazi zetu kwa uweledi. Sambamba na hilo, tumuondoe hofu na kumwahidi kwamba tuko pamoja naye kwa kila hatua. Tutakuwa mabalozi wema katika taasisi yake ya Asma Mwinyi Foundation. Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba kifaa hiki ambacho tumekabidhiwa na dada yetu tukifanyie kazi ipasavyo na tusifanye kazi ambayo labda inaenda kinyume na utaratibu wetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa wanafunzi wote kwa ujumla.